Manabii na Wafalme ni kitabu kilichoandikwa na mwandishi mashuhuri Ellen G. White. Kimejaa historia na mapito mbalimbali ya wafalme na manabii mbalimbali ambao waliwahi kuinuka katika dunia hii.
Take up thy cross and follow me.
Uzoefu wao katika maisha ya kimwili na ya kiroho umeelezewa vyema katika kitabu hiki. Ungana pamoja nami katika kukipitia kitabu hiki cha Manabii na Wafalme na Wafalme na Wafalme na Wafalme.
I heard my master say, I gave my life to ransom thee. Surrender your all today.
Sura ya 10. Sauti ya Karipio Kali. Eliya aliendelea kujificha milimani karibu na kijito cha Kerithi kwa muda wa miezi mingi. Kwa muda huo wote alilishwa kwa njia ya muujiza. Baadaye, kwa ajili ya ukavu wa nchi, kijito kilipokauka, Mungu alimwagiza mtumishi wake akajifiche katika nchi ya watu wa mataifa. Mungu alimwambia, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Mwanamke huyu hakuwa Mwisraeli, hakupata bahati ya kufurahia mibaraka kama ile ya taifa teule la Kiisraeli liliyoifurahia. Lakini alikuwa mcha Mungu na aliendelea katika nia ya Mungu kulingana na nuru aliyokuwa nayo. Na sasa Eliya alipokosa hifadhi katika Israeli, Mungu alimpeleka kwa mwanamke huyu ili apate kuhifadhiwa nyumbani mwake. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni mwa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Katika nyumba hii ya kimaskini, njaa ilitia huzuni sana, na riziki yao ndogo iliyobaki ilionekana kuwa inaazimisha moyo wa huruma. Kuja kwa Eliya siku ile ile ambayo mwanamke alikuwa amekata tamaa ya kuishi, imani yake ilijaribiwa vikubwa. Je, ataamini kuwa Mungu wa mbinguni atampatia riziki au la? Lakini hata katika hali ya kutisha namna hii aliyokuwa nayo, alishuhudia imani yake kwa kukubali ombi la mgeni huyu aliyeomba mkate ambao ni riziki yake ya mwisho. Katika kumjibu Eliya kwa ombi lake la maji na mkate, mjane alisema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami naokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule alafu tufe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Hakuna jambo kuu la kuipima imani ya mtu kuliko hili. Mjane huyu alikuwa amezoea kuwatendea mema wageni na kuwakaribisha pia. Na sasa bila kujali tabu itakayompata yeye na mtoto, akiweka tumaini lake kwa Mungu awezaye kumpatia haja zake zote, alikabili jambo hili kuu, yaani akafanya kama alivyosema Eliya. Mwanamke huyu wa Kifioniki alionyesha ukarimu wa ajabu kwa nabii wa Mungu, na imani yake ilipata thawabu kwa ajabu. Yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha nabii Eliya. Ikiwa baada ya hayo mwana wake yule mwanamke, bibi wa nyumba ile, akaugua. Ugonjwa wake ukazidi hata akawa hana pumzi tena.
Akamwambia Eliya, nina nini nawe, e mtu wa Mungu? Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe, ukamuue mwanangu? Akamwambia, nipe mwanao. Akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu chumbani mle alimokaa mwenyewe, akamlaza kitandani pake, akajinyosha juu ya mtoto mara tatu, akamwomba Bwana. Bwana akaisikia sauti ya Eliya, na roho ya mtoto ikamrudia, akafufuka. Eliya akamtoa mtoto, akamchukua toka gorofani mpaka chini ya nyumba ile, akampa mama yake. Eliya akanena, tazama mwanao yu hai. Mwanamke akamwambia Eliya, sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu, na ya kuwa neno la Bwana li kinywani mwako, na neno hilo ni kweli. Mjane wa Sarepta alikubali kula mkate wake pamoja na Eliya, na matokeo yake yalikuwa kuponya maisha yake na ya mwanawe. Vivyo hivyo, wote wale wanaowahurumia wenye shida na wahitaji wakati wa matatizo yao na kuwasaidia, Mungu ameahidi kuwabariki vikubwa sana. Mungu ni yule yule, hajabadilika. Uwezo wake ni ule ule kama ulivyokuwa siku za Eliya. Maneno yaliyotamkwa na Mwokozi kwamba ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii ni ya kweli mpaka leo. Mathayo 10 fungu la 41. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Waebrania 13 fungu la 2. Maneno haya hayajapungua ukweli wake hata kidogo, ingawa yalinenwa zamani sana. Baba yetu wa mbinguni mpaka leo huwafungulia watoto wake njia za kupatia mibaraka kwa kukarimu wahitaji, na wale wanaotimiza wajibu huo hupata furaha kuu. Ahadi ya Mungu ni hii: kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Isaya 58 fungu la 10 hadi 11. Kuhusu watumishi wake waaminifu wa leo, Kristo anasema, awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Hakuna tendo jema lolote litendwalo kwa jina lake Yesu ambalo litapita bila kutambuliwa mbinguni na kupata thawabu. Kuhusu matendo mema hayo, Kristo alitaja hata matendo madogo mno yaliyotendwa na wana wa Mungu. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mojawapo wa wadogo hawa, yaani wadogo katika imani na katika kumjua Mungu, angalau kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Mathayo 10:40 mpaka 42. Muda wote wa ukame wa nchi, Eliya alikuwa akiomba sana ili mioyo ya Waisraeli ipate kubadilika na kumwelekea Mungu. Nabii alingoja kwa uvumilivu wakati mkono wa Bwana ulipokuwa juu ya nchi ili kuzidisha dhiki yao. Alipoona mateso na masumbuko yakiongezeka sana kila upande, roho yake iliumia kwa masikitiko, naye alitamani awe na uwezo wa kufanya matengenezo ya dini upesi. Lakini Mungu alikuwa akiendesha kazi yake mwenyewe, na jambo lililompasa nabii kufanya ni kuomba tu na kungojea wakati utakapofika wa kutenda kitu. Uasi uliokuwa umeenea sana wakati wa utawala wa Ahabu ni matokeo ya kutenda maovu ya siku nyingi. Waisraeli walikuwa wakijitenga na Mungu hatua kwa hatua na mwaka kwa mwaka. Kwa vizazi na vizazi walikuwa wakikataa kutengeneza mapito yao ili yawe katika njia ya haki. Mpaka mwisho kundi kubwa likaasi kabisa na kujiweka wenyewe chini ya uongo wa mwovu. Kadri karne moja iliyopita, Waisraeli walikuwa wakifurahi na kumwimbia Mungu wakati wa utawala wa Daudi.
na walimtumikia Mungu kwa moyo mmoja. Hebu sikia jinsi walivyokuwa wakimsifu Mungu. Ee Mungu wa wokovu wetu, milango ya asubuhi na jioni waifurahisha. Umeijilia nchi na kuistawisha, umeitajirisha sana. Mto wa Mungu umejaa maji. Wawaruzuku watu nafaka, maana ndiwe uitengenezaye ardhi. Wailainisha nchi kwa manyunyu, waibariki mimea yake. Umeivika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono. Huyadondokea malisho ya nyikani, na vilima vya jifunga kwa furaha. Na malisho yamevikwa kondoo, na mabonde yamepambwa nafaka. Yanashangilia, naam, yanaimba. Hapo mwanzo wa Israeli walimtambua na kumkiri Mungu kuwa ndiye aliyeiweka misingi ya dunia. Waliimba kwa imani na kusema, uliweka nchi juu ya misingi yake, uliifunika kwa vilindi kama vazi. Maji yalikuwa yakisimama juu ya milima, kwa kukemea kwako yakakimbia. Kwa sauti ya radi yako yakaenda zake, yakapanda milima, yakateremka mabondeni, mpaka mahali ulipoyatengenezea. Umeweka mpaka yasiupite, wala yasirudi kuifunikiza nchi. Ni uwezo mkuu wa Mwenyezi Mungu tu ndio unaovishikilia vitu vyote vya duniani, bahari na angani, na kuviongoza na kuviweka kwa utaratibu kila kitu mahali pake. Na vitu vyote hivi huvitumia kwa ajili ya manufaa ya viumbe vyake. Hazina yake nzuri huitoa bure, kwa kutoa mvua kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yote ya mikono ya mtu. Hupeleka chemichemi katika mabonde, zanywesha kila mnyama wa kondeni. Punda mwitu huzima kiu yao, kando kando hukaa ndege wa angani. Huyameesha majani kwa makundi na maboga kwa matumizi ya mwanadamu, ili atoe chakula katika nchi, na divai imfurahishe mtu moyo wake. Aung'aze uso wake kwa mafuta, na mkate umburudishe mtu moyo wake. Ee Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako! Kwa hekima umevifanya vyote pia. Dunia imejaa mali zako, bahari iko kule, kubwa na pana. Ndimo mlimo viendavyo visivyohesabika, viumbe hai vidogo kwa vikubwa. Hao wote wanakungoja wewe. Uwape chakula chao kwa wakati wake. Wewe huwapa, wao wanakiokota. Wewe waukunjua mkono wako, wao wanashiba mema. Waisraeli walikuwa na sababu tele za kushangilia. Nchi ambayo Bwana aliwaleta ndani yake ilikuwa nchi ijayo maziwa na asali. Wakati walipokuwa wakitangatanga jangwani, Mungu alikuwa amewaahidi kuwa atawaongoza na kuwafikisha katika nchi bora ambamo hawatahitaji chochote wala hapatakuwa na upungufu wa mvua. Alikuwa amewahakikishia akisema, nchi mwingiayo kuimiliki si mfano wa nchi ya Misri mlikotoka. Ulikuwa ukipanda mbegu zako humo na kuinyeshelea kwa mguu wako kama shamba la mboga. Lakini nchi muvukayo kuimiliki ni nchi ya vilima na mabonde, nayo hunyweshwa maji ya mvua ya mbinguni, nayo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako. Macho ya Bwana Mungu wako ya juu yako tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. Ahadi ya kuhusu wingi wa mvua ilitolewa kwa masharti kwamba ikiwa watatii. Bwana alinena, tena itakuwa mtakaposikiliza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote, ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Nami nitakupa nyasi katika mavue yako kulisha wanyama wako na mifugo, nawe utakula na kushiba. Jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganywa, mkageuka na kutumikia miungu mingine na kuiabudu. Hasira za Bwana zitawaka juu yenu, naye akafunga mbingu kusiwe na mvua, nchi isitoe matunda yake, mkaangamia kwa upesi, mtoke katika nchi nzuri awapayo Bwana. Mungu aliendelea kuonya, lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga, itakujilia kutoka mbinguni hata uangamie. Kumbukumbu la Torati 28:15-24. Haya ni miongoni mwa mashauri bora Yehova aliyowapa Waisraeli wa kale. Yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Nayo wafunzeni vijana wenu kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Maagizo haya yalikuwa dhahiri kabisa, walakini kadri karne zilipopita na kizazi kwa kizazi kupita, hakikujali maagizo haya yahusuyo hali yao ya kiroho. Mafuriko ya uasi mkuu yalifutilia mbali kila jambo lihusulo neema ya Mungu kwao. Hivyo basi, ilikuwa lazima Mungu awaadhibu vikali watu wake. Utabiri wa Eliya ulikuwa unatimia kikamilifu. Kwa muda wa miaka 3, Eliya, mjumbe wa kutangaza ajali kwa watu, alikuwa akitafutwa mji kwa mji na taifa kwa taifa. Wafalme wengi wa nchi jirani walikuwa wameapa kwa Ahabu kwamba hawana habari zozote za nabii wa jinsi hiyo. Hata hivyo, utafutaji wa Eliya uliendelea tu, maana Yezebeli na manabii wa Baali walimchukia Eliya kiasi cha kufa. Kwa hiyo hawakupumzika mpaka watakapompata. Hata hivyo, hapakuwa na mvua. Mwishowe, baada ya siku nyingi, neno la Bwana likamjilia Eliya, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Eliya alitii agizo, akaenda ili ajionyeshe kwa Ahabu. Wakati ule nabii alipoanza safari ya kwenda Samaria kwa Ahabu, Ahabu naye alikuwa amepanga kwamba Obadia, msimamizi wa nyumba yake, aondoke kwenda kutafuta vijito kwenye maji ili kuwanywesha wanyama wake waliokuwa wakifa kwa njaa na kiu. Ukame wa nchi uliokumba watu wote, hata watu wa nyumba ya mfalme Ahabu pia walikumbwa. Mfalme Ahabu akiwa na wasiwasi juu ya wanyama wake, aliondoka pia pamoja na mtumishi wake kwenda kutafuta mahali penye maji. Basi wakaigawanya nchi ili wapite katika nchi yote. Ahabu akaenda zake njia moja peke yake na Obadia nyingine peke yake. Na Obadia alipokuwa njiani, kumbe Eliya akakutana naye, akamtambua, akaanguka kifudifudi akanena, "Je, ni wewe bwana wangu Eliya?" Wakati wote wa uasi mkuu wa Israeli, Obadia alidumu kuwa mwaminifu kwa Mungu. Bwana wake Mfalme Ahabu hakuweza kumgeuza auache uaminifu wake kwa Mungu aliye hai. Na sasa anapewa heshima na Eliya aliyemwambia, enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo. Obadia alisema kwa hofu kuu kwamba, nimekosa nini hata unitie mimi mtumishi wako mkononi mwa Ahabu aniue? Kumpelekea Ahabu habari kama hizo hakika ilikuwa ni kutafuta kifo. Obadia akaendelea kusema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, hakuna taifa wala ufalme ambao Bwana wangu hakutuma watu akutafute na hawakukuona? Nawe sasa wasema, enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo. Na itakuwa mara mimi nikiondoka kwako, Roho ya Bwana atakuchukua uende nisipokujua. Nami nitakapokwenda kumwambia Ahabu, naye asipokuona ataniua. Obadia alimsihi sana nabii Eliya asikazane kumtuma kwa Ahabu. Alisema, lakini mimi mtumishi wako namcha Bwana tangu ujana wangu. Je, bwana wangu hakuambiwa nilivyofanya hapo Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana? Jinsi nilivyowaficha manabii wa Bwana watu 150 50 katika pango, nikawalisha chakula na kuwapa maji? Nawe sasa wasema, enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo, basi ataniua. Nabii Eliya alimwapia Obadia kwamba haitakuwa kama alivyohofu. Alisema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakika nitajionyesha kwake leo. Obadia alipohakikishiwa hivyo, akaenda zake amuone Ahabu, akamwambia. Ahabu akashikwa na mshangao pamoja na hofu. Ahabu alimsikiliza mtu yule ambaye anamwogopa na kumchukia, ambaye amemtafuta sana kila mahali. Ahabu alijua kuwa Eliya hawezi kuhatarisha maisha yake kwa kukutana naye wakati huo, ila aliwaza, je, nabii huyu anataka kutangaza ole nyingine? Mfalme aliogopa. Alikumbuka mkono wa Yeroboamu uliokaukiana. Wakati huu Ahabu hakuweza kukataa agizo lolote la nabii, wala hakuthubutu kumnyoshea mkono. Hivyo basi mfalme akifuatana na kundi la walinzi wake akaenda kumlaki nabii Eliya huku akiwa na wasiwasi. Mfalme na nabii wakakutana uso kwa uso. Ingawa Ahabu alikuwa na chuki kuu kwa Eliya, lakini aliposimama mbele yake alikuwa dhaifu, mwoga sana. Maneno yake ya kwanza aliyoyatamka kwa Eliya, "Je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli?" Yalidhihirisha hali na mawazo yake bila kufahamu. Alijua kuwa ni kwa neno la Mungu ndivyo mbingu zimekuwa kama shaba, na hata hivyo akatafuta njia ya kumtupia nabii lawama kwa ajili ya adhabu iliyoanguka juu ya nchi. Ni kawaida kwa mkosaji yeyote kutupa lawama kwa wajumbe wa Mungu kwa ajili ya matokeo ya makosa yao kwa kuziasi kanuni za haki. Watu wanaojikabidhi mikononi mwa Ibilisi hawawezi kuona mambo kwa wazi kama Mungu anavyoyaona. Kioo cha ukweli kikiwekwa mbele yao, hughadhibika kwa ajili ya kudhihirishwa ukweli ulivyo. Hukataa kutubu kwa ajili ya kupofushwa na dhambi. Hudhani kuwa wajumbe wa Mungu waliodhihirisha ukweli ndio waliogeuka adui wao. Kwa hiyo wanastahili kulaumiwa sana. Eliya akisimama mbele ya mfalme Ahabu mwenye dhamiri safi, hakujaribu kujitetea au kumsifu Ahabu, wala hakujaribu kutuliza hasira ya mfalme kwa kumwambia kwamba ukame wa nchi karibu utakoma. Hakuwa na maneno ya kuomba samahani. Akiwa na uchungu na wivu kwa ajili ya Bwana, alimrudishia mfalme maneno bila hofu akisema, si mimi niliye wataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Leo kunahitajika sauti ya karipio kali, kwa kuwa maovu mengi yamewatenga watu na Mungu wao. Ukafiri unazidi kuenea kila mahali. Sauti za watu maelfu husikika zikisema, hatumtaki huyu atutawale. Mahubiri laini yanayohubiriwa mara kwa mara hayapenyi na kudumu katika mioyo ya watu, maana tarumbeta ipigwayo Haitangazi jambo maalum. Watu hawachomwi mioyo yao kwa ujumbe wa neno la Mungu lenye ukweli. Kuna Wakristo wengi ambao kama wangejifunua jinsi walivyo hasa, wangesema hivi: iko haja gani ya kuhubiri ujumbe wa kutaja mambo dhahiri jinsi yalivyo? Pia wangejiuliza hivi: Yohana Mbatizaji alikuwa na haja gani ya kuhubiri na kuambia Mafarisayo, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Kwa nini alichochea hasira ya Herodia kwa kumwambia Herode kwamba haikuwa halali kwake kuishi na mke wa nduguye? Aliyekuwa mtangulizi wa Kristo alipoteza uhai wake kwa ajili ya kuusema ukweli jinsi ulivyo. Kwa nini hakuendesha kazi yake bila kuwaingilia wale wanaoishi katika dhambi na kutaja dhambi zao? Hivyo watu wapaswao kusimama kama wajumbe halali wa kuitetea sheria ya Mungu, kung'ang'ania mabishano na dhambi huendelea bila kukaripiwa. Je, sauti halali ya uaminifu itasikika lini kanisani ikikemea dhambi? Wewe ndiwe mtu huyo. Maneno dhahiri kama haya yaliyosemwa na Nathani kwa Mfalme Daudi siku hizi husikika kwa nadra sana, yakitajwa mimbarini na katika magazeti. Kama yasingeadimika, tungeweza kuona uwezo wa Mungu ukionekana dhahiri kwa watu. Wajumbe wa Mungu wasilalamike kwamba kazi yao haina matokeo wala haizai matunda, ila yawapasa kutubu na kuacha tabia yao ya kujipendekeza kwa wanadamu inayofanya waifiche kweli. Wachungaji ambao hujipendeza kwa wanadamu wakisema amani amani, ambavyo Mungu hakusema amani, yawapasa wajinyenyekeze mbele za Mungu, huku wakiomba samahani kwa kutokuwa waaminifu kwao na kwa kutokuwa na ushujaa. Kule kuhafifisha ujumbe wa Mungu na kusema kwa namna hafifu hakuonyeshi kwamba wanawapenda watu, ila huonyesha kuwa wanafuata nia zao tu na kupenda starehe. Upendo wa kweli kwanza humheshimu Mungu, halafu hushughulika na wokovu wa wanadamu. Watu walio na upendo halisi hawakwepi ukweli ili kujiepusha na mashambulio yatakayofuata. Baada ya kusema ukweli jinsi ulivyo, watu wanapokuwa katika hatari ya kuangamia, wajumbe wa Mungu hawatajihadhari jinsi ya kusema ili kujilinda, lakini watasema maneno yote watakayoamuriwa kusema bila kutoa udhuru au kufunika funika dhambi. Yampasa kila mchungaji ambaye ni mjumbe wa Mungu afahamu utakatifu wa kazi yake na mwito wake kwa kazi hiyo, apate kuonyesha ushujaa kama ule Eliya aliyokuwa nao. Wachungaji ambao ni wajumbe wa Mungu wa mbinguni wanashikilia madaraka muhimu sana ambayo ni matakatifu na yenye heshima kuu. Yawapasa kukaripia, kukemea na kuonya kwa uvumilivu wote. Wao badala ya Kristo hawana budi kufanya kazi kama mawakili wa siri za mbinguni, huku wakiwatia shime walio waaminifu na kuwaonya wasiokuwa waaminifu. Kwao kawaida zinazofuatwa na walimwengu hazina kazi. Haiwapasi kamwe kupotoka na kuiacha njia ile Yesu aliyowaagiza kufuata. Hawana budi kwenda mbele katika imani, huku wakikumbuka kuwa wanazungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Haiwapasi kunena maneno yao wenyewe, bali maneno walioagizwa na mfalme mkuu kuliko wakuu wa dunia. Ujumbe wao na uwe ndivyo asemavyo Bwana. Mungu anaita watu kama Eliya, Nathani na Yohana Mbatizaji, watu ambao watashika kazi yake ya kutoa ujumbe kwa uaminifu bila kujali mambo yatakayowapata. Watu watakaoinena kweli jinsi ilivyo kwa ujasiri, ijapokuwa itawagharimu vyote walivyo navyo.
Mungu hawezi kuwatumia watu ambao ni waoga, watu ambao wakati wa hatari wanaogopa kusimama imara na kuitetea kweli. Anawaita watu watakaosimama imara katika vita, wakishindana juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Watu kama hao ndio watakaoambiwa maneno haya ya mwisho: vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako.